Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kwa trendi wakati huu.
Tunaweza kuona japokuwa USA si mambo hajakaa poa, na sidhani kama kuna mtu asivi anaweza kaa akaanza kufuatilia issue kama hizi za wasanii wakati wapo katika hali mbaya.
Mambo hayako poa bwana kule.
Unajua sasa hivi kuna changamoto sana kule kiukweli.
Okay.
Baada ya kifo cha George Floyd watu wanaandamana sana, hapatoshi hapatoshi sana.
Tunaandamana bwana.
Ya, nimeona mambo mengi sana yanaendelea mtandaoni bana kuhusu mshikaji, na kuna watu wamejitolea, kuna wachezaji sasa hivi yani
Ndio. Mayweather bwana akamtolea mazishi, kajitolea mazishi bwana.
kajitolea mazishi, akajitolea atakuwa ya ameomba ile familia na ile familia wamemsupport wakasema yes, yani ni niga mwenzio unaweza kutusaidia hata kwa sio kwamba wanashindwa, lakini kwa sababu tu ya utu Mayweather akajitoa bana kuhusika kwenye manani mazishi yule ya George Floyd ambaye aliuawa.
Mazishi yote. Mazishi. Na sasa hivi naona black image bwana inatembea sana.
Sasa hivi kwa mastaa wote bana, hadi muziki sasa hivi yani in short tu kifupi, yani sasa hivi issue yote ya burudani imesimama kwa sababu imeweka emoji nyeusi, wakisema kuna maneno fulani ambao wameandika, wameweka alama nyeusi na ile billboard yenyewe wameweka alama nyeusi.
Tanasha, nimemwona Zari.
Ukiingia Amazon Music Worldwide imeweka alama nyeusi kwa sababu ya yani kuenzi wa Afrika kwamba watu black people na wenyewe ni watu, hakuna ubaguzi wa rangi, unaona, kwa sababu wote tuna damu ipo aina moja tu, ni nyekundu. Kwa hiyo bana, hata kama ni mweusi mweupe, damu ni moja.
Ni moja.
Kwa hiyo bana, kwa hiyo hata kama ni mweusi basi anakuwa na damu nyekundu.
Rangi nyekundu tu. Nyekundu.
Kwa hiyo ndo maana wanamaanisha kitu kama kile bana, hakuna ubaguzi, no racism, tuishi kwa amani. Hii dunia ni moja, hii dunia ni moja, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwenzetu ameshatangulia mbele za haki. Rest in peace Floyd, anaitwa George Floyd.
George Floyd.
Yeah.
Lakini vile vile rais wa Marekani bwana Donald Trump ameweza kutoa tamko naye ameweza kutoa tamko kwamba hilo swala atalishughulikia.
Yeah.
Unajua kikubwa ni kwamba yule askari yule ambaye alifanya hayo mauaji ya kukusudia, tunasema mauaji ya jinai, kosa la jinai.
Ataishughulikia. Okay. Yeah. Kwa sababu mtu mpaka anafikia tu anasema I'm not breathing, yani sipumui, wamsamee, nisamee basi, lakini bado mtu anaendelea kumkandamiza. Alafu unajua pia kwa ni lami chini pale amekandamizwa, pua ipo chini, mtu ukiangalia ile picha inasikitisha sana.
Yeah, I say. Yeah.
Of course jamaa ikafikia hatua amefariki.
Amefariki.
Yeah, kwa hiyo bana yule jamaa japokuwa wameshakamatwa kwa under arrest waliohusika na tukio na wamesimamishwa kazi.
Lakini sasa yani sasa kikubwa ni kwamba watu hawataki tu kuona anasimamishwa kazi wala kufukuzwa kazi.
Kazi ya atachukua ya okay.
Yani watu wanataka waone kwamba hivi yeye kama yeye hilo kosa kalifanya kwa jinai, si ndivyo?
Ya kakusudia
Kakusudia, kosa la jinai tunaita.
ya
Yeye kama yeye hawataki tu kwamba watu wafukuzwe kazi, no, ila anataka akatumikie adhabu ya hatari kwa kosa la mauaji.
ya hatari na leo
Unajua kosa la mauaji, kufukuzwa kazi ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana.
kidogo sana kidogo sana, lakini unakuwa umepoteza uhai wa mtu ambaye alikuwa anategemewa na ana wadogo zake, ana wazazi, unajua japokuwa wenzetu kule kidogo wameendelea, unakuta mtoto anajitegemea, hakuna cha kumtegemea, si watu, baba anakutegemea mtoto, hapana, ila tu ule uwepo wako kwamba huyu waga ni mtoto wetu, mwanangu yule, ni furaha sana katika familia.
Unakuwa umepoteza uhai wa mtu.
Sasa umempoteza, muda wake ulikuja afika, Japokuwa wanasema kila kitu waga ni mipango ya Mungu, lakini sasa mtemu ile ilikuwa ni lazima, yani umemkandamiza, alafu kuna askari mwenzake kasimama kwa pembeni, umeona, kasimama pembeni, walikuwa maaskari watatu, mwingine kasimama pembeni, mwingine pembeni, alafu mwingine kamkandamiza kwa goti mpaka jamaa anasema sipumui, inafikia hatua mpaka anakata moto.
Kweli. Ametulia.
Wanaendelea tu, manake wamefanya yani kwa lazima. Of course ni reaction ambayo Marekani bana hot NC kama itatulia, kwa sababu leo inaingia siku ya 7.
Nimeona wakina nani, wakina Nicki Minaj kule,
Nicki Minaj bana kaposti, kaweka kaposti, yani kauli za mwisho, the last words ambazo watu washawahi kuongea, wanauliwa na maaskari mablacks, watu weusi. Watu wengi sana pale, yani zile kauli za mwisho, mara mwingine anasema basi naongea ukweli msiniue, lakini still anaongea ukweli, anapigwa risasi makoma. Yani Nicki Minaj amesema ameposti pale kwa akareact sana, akasema we can't stop yani this, yani hatuwezi kusimamisha haya manani maandamano
Na Maandamano. Na nasikia haya maandamano bwana ambao yametokea ni yanafananishwa na kipindi cha nyuma sana.
ya kwa sema kuna black nani niga mwingine tena ambaye aliuawa mweusi Marekani, alikuwa anaitwa Malcolm X, naye aliuawa. Maandamano yalipamba moto hata Marekani haijawahi kutokea tena, imekuja kurudia mwaka huu kwa makubwa sana.
Kwa maandamano ni makubwa sana.
Kwa hiyo maana yake yani, unajua maniga kiukweli kule huwa hawana haki. Kuna baadhi ya mitaa ya miji huwezi ukaishi wewe mweusi, unaona, kuna wale weupe tu.
Okay.
Kwa hata wale maaskari wanatumia force kwa sababu wanaweza Wanatembea, si unajua wanatembea na gani nini silaha zile. Kwanza akafanya kitu chochote akakuua. Mara nyingi sana watu weusi wanauawa kule, hawana haki, yani hawana haki kama sisi tunavyoishi huku.
Lakini kwenye miji baadhi
ya baadhi ya miji, sio Marekani yote. Unajua kule na
kuna sehemu nyingine kuna wapo wanaishi fresh.
Fresh kabisa.
Unajua kuna zile kuna nasikia kuna baadhi ya miji ambazo wanaishi matajiri tu.
Matajiri. Sasa
unajua kufuatiliana inakuwa ni vigumu.
Kwa mfano tukichukua kwa mfano kama New York City ni mji ambao una watu wengi sana. Mablack imechanganyikana. Mablack tunachukua Washington DC ile yenyewe yenyewe ni mji mkubwa sana ambao umechanganyikana na watu. Sasa kuna miji sasa ile ambao kama hiyo inaitwa sema meno nini, Minneapolis sijui huo mji ambao jamaa kauawa. Kule kuna maniga na wazungu. Sasa maniga kidogo hawaishi kwa amani kwa sababu walioko kule si ndo kidogo maisha yako poa sana kivile,
Wana maisha ya kati yale.
Sio kwamba akija kibongobongo lakini anakuwa na hela. Lakini kwa kule wenyewe anachukuliwa mtu mtu wa kawaida sana, umeona?
maisha ya kati
Kwa ndo mambo kwa yanayoendelea bana kule.
Na mgogoro umekuwa mkubwa bwana. Umekuwa mkubwa mpaka Trump bwana nasikia alijaribu kufichwa
Kwa sababu waliingia White State yenyewe Ikulu.
Ikulu pale ya Marekani.
Walipofika bana wale maskari wa security wenyewe wakabidi wamchukue wampeleke kwenye chumba cha siri ambacho kiko chini underground mle mle, kwamba ise tulio mchini mle Ikulu.
Walikuwa wanamtafuta yeye rais
kwa sababu kwa ilikuwa imesha, yani ilikuwa imesha wako excited tunasema.
Yeah. Na nimeona bwana kuna picha pia nyingine ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha maaskari wale wakipiga magoti ya kwamba bwana tunaomba msamaha kwa niaba ya askari mwenzetu. Askari mpaka kuja kupiga magoti juu ya mambo yamepamba moto bwana.
Of course, kwa sababu hata hii issue ya kupiga magoti sisi nimeanza kuiona kwa sababu hata wachezaji wa timu ya Liverpool Uingereza nimeona jana walipokuwa mazoezini walipiga magoti ishara ya yani ule hiyo unajua bana kama vile ubaguzi hatutaki. Wamepiga magoti na wenyewe vile ishara ile walikuwa wanapiga maskari wakiwamaanisha kwamba hatutaki ubaguzi. Alafu kuna watu wamevaa matisheti yale I'm not breathing. Marekani naona watu wamevaa matisheti we are not breathing. Hatupumui. Umeona? Alafu kuna na leo tena nimekuja kuona hata wachezaji wa chess toka tena Uingereza wenyewe vile vile wamefanya ile ishara.
Nimeona hadi pia kuna Mtanzania mmoja kule alikuwa anawaambia Wamarekani kwamba jamani
tunataka Yule jamaa trend sana mtandaoni.
haki yetu.
In Swahili we can say tunataka haki yetu. Alafu anawaamrisha haki yetu.
tunataka Wanasema bwana wana yani ni kitu cha kusikitisha sana. Yani kitu cha kusikitisha sana.
Inauma sana.
Marekani kule pamechafuka sana bwana.
Wasanii wote, ukija kuangalia wasanii wengi wa Marekani ni maniga.
Kweli.
Alafu hii issue nachoshukuru sana hii issue bana imekuwa poa kwa sababu hata wazungu wenyewe hawajafanya isolation wakajitenga, wameshirikiana na wale maniga
ndugu zao wale.
Alafu wakaanza maandamano wote tu, yani wote wapo, yani wapo road wanapiga makelele mayowe kama yote, umeona?
Kinachotafutwa ni haki bwana.
Haki bana, tumechoka sasa this killing, tumechoka mauaji ya hivi bana, ifikie hatua sasa yaishe.
Yaishe,
Ila mimi naamini kabisa itachukua interval kubwa sana tena kuja kutokea mauaji ya mtu mweusi.
Ya kwa maandamano yaliyofanyika.
Maandamano yaliyofanyika haya.
Lazima waogope. Lazima waogope sana.
Unajua hii issue tena wanacheka mfano ilikuwa ni mwaka jana ile ya South. Ile ya South wale wa South wenyewe walipoamua kwenda kuwa wanabomoa maduka ya watu ambao si wa South. Unakumbuka ile?
Sawa kabisa.
Hadi wakina Rayvanny wakiimba nyimbo, unajua. Kwa issues kama zile bana zina sio nzuri bana.
Ya sio nzuri. Nimesikia rais wa Marekani ambaye ni Donald Trump ameweza kuandika kwamba bwana atasimamia hilo swala vizuri, haki itatendeka, na lakini vile vile anadai kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ya kiharifu, kuna wanawake wanabakwa, wanafanywa nini, yani machafuko, unajua zile.
Jana nimeangalia kuna watu wengine wanabomoa yale maduka makubwa kwa sababu sasa kuna biashara inafanya, kwa sababu wanakumbuka kwanza kipindi kwa ni cha lockdown Marekani, USA yote walikuwa hakuna kutoka.
Hata kuna mabango fulani hivi pia ameandika kwamba corona sasa hivi haijalishi. Haijalishi kuna corona, haijalishi kuna nini, tunataka haki yetu.
Kuangalia rate ya watu ambao wako kesi za nani za corona zimekuwa nyingi tena.
Zimekuwa nyingi.
Nyingi sana kwa sababu tu watu mchanganyiko umekuwa mwingi, umeona? Alafu kuna watu wa mle mle wana matatizo, wana ile ugonjwa. Kwa hiyo maambukizi yanaongezeka kwa speed. Kuna watu hawavai hata barakoa, wanaingia wana nini kwenye, kwa sababu yani watu hawajali, they don't care, yani no matter what happen, sisi watu tuingie barabarani. Vitu kama vile. Kwa hiyo vitu vinaumiza sana, vinatia hasira, ya sio hata vya kufurahisha.
Yeah. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.